Leo ni fainali ya mashindano ya Inter Blocks Competition. Mgeni rasmi katika mashindano haya ni mimi napenda kumuita ni sports influencer Shaffih Dauda. Nitaenda kuzungumza naye machache ambayo wewe huyafahamu kuhusiana na soka, na yeye ataenda kutuelezea ni kwa nini ameamua kufunga safari kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Chuo Kikuu cha Dodoma, especially ndaki ya elimu. Brother Shaffih, hongera sana.
Nashukuru sana.
Sisi binafsi College of Education tumefurahi kwa ujio wako, tunakushukuru na tunakukaribisha tena.
Nashukuru sana.
Na ni kitu gani hasa ambacho kimekuvutia wewe kuja kututembelea leo ndaki ya elimu?
Kwanza kabisa ni nature ya tukio la michezo. Michezo ni sehemu ya maisha yangu. Michezo ndo naiishi, michezo ndo kila kitu. Kwa hiyo nilipopata mwaliko takriban mwezi mmoja uliopita, nilisema nitakuja kwa sababu dada Tegemea aliponiambia, bahati mbaya nilikuwa tayari kwenye program nyingine, lakini nilijaribu kuangalia namna ya kufix ili nisiweze ku disappoint, lakini pia niweze kuwa sehemu ya hii historia. Haya mashindano nayafahamu vizuri sana toka yameanza kwenye mwanzoni mwa miaka 2011, 12, 13 humo. Nakumbuka kuna mfanyakazi mwenzetu pale Clouds anaitwa Philemon Uvambe, alikuwa ni miongoni mwa waasisi wa haya mashindano, na tulipokuwa tukicheza pale ofisini na timu yetu ya The Dream Team, yeye kama mchezaji sasa wa timu ya Clouds Media Group, mmoja kati ya wachezaji tegemezi pale kwetu. Alisoma UDOM, akawa anazungumzia mashindano yeye kama muasisi, namna ambavyo yalimsaidia kukuza kiwango chake. Tupo na Edgar Kibwana. Edgar Kibwana ni mhitimu wa chuo cha Dodoma hapa, ni mchambuzi mkubwa wa habari za michezo. Ameshanileta UDOM kwenye mashindano ya TUSA. Nimeshakuja karibia mara mbili. Sisi Cloud tushakuwa partners wa mashindano ya TUSA, mashindano ya Umoja wa Vyuo Vikuu Tanzania yakifanyika hapa Dodoma mara mbili, sisi kama media partners. Kwa hiyo ilipokuja mwaliko kwa mara nyingine tena wakuja hapa, sio sehemu ambayo ni ngeni, ilikuwa ni sehemu ambayo tayari na experience nzuri nayo, watu wema, watu wazuri, wana upendo, ni wakarimu. Kwa hiyo ni eneo ambalo naamini hata kesho na kesho kutwa nikialikwa tena nitakuja. Yeah.
Wewe kama mpenzi wa burudani, mpenzi wa soka, umeanza na sisi tangu game ya kutafuta mshindi wa tatu. Ni wachezaji gani hasa ambao wameshakuvutia mpaka sasa hivi unaona?
Kwanza moja kati ya kitu ambacho kimenifurahisha ni wachezaji ambao ni wanafunzi. Tulivyozoea mitaani kumsikia mchezaji anaitwa Drogba sio kitu cha ajabu. Messi, Ronaldo sio kitu cha ajabu. Lakini hapa leo nimemwona Phil Foden. Umeelewa? Sio tu jina kwa maana ya nickname, lakini hata jezi aliyovaa, jezi namba 47 imeandikwa Foden. Kwa hiyo maana yake inaonyesha ni kiasi gani yule mchezaji anafuatilia wachezaji wengine kwa ajili ya kujifunza, na anaonekana kabisa Phil Foden, kiungo wa Manchester City na timu ya taifa ya England, ni role model wake. Nikamwona mchezaji wa timu pinzani amevaa jezi namba 3 imeandikwa Kane. Kajua huyu naye pia atakuwa anapita kwenye nyanja za Harry Kane, mshambuliaji wa Tottenham Hotspur na timu ya taifa ya England vile vile. Nimekutana na akina King Cantona, nimekutana na akina Morrison, wako wachezaji wengi. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwa kuona mechi ya mshindi wa tatu zilipigwa penalty 10 ili kumpata mshindi. Phil Foden alikuwa anaogopa kupiga penalty na mimi ndo nilikuwa nasubiri nimuone anapiga penalty, kama alijua mpaka mwisho amebaki peke yake na mwenzie akawa anasukumana, ikabidi aende kupiga penalty ambayo ndio imewapa ushindi timu yake, wakawa wamechukua nafasi ya tatu.
Ni kitendo kile kimekufurahisha sana kwa sababu ulikuwa unamfuatilia niliona. Lakini pia ndaki ya elimu kuna vipaji vingi vingi sana, na wewe kama mpenzi wa soka umeangalia, unaona actually ni mzoefu kwenye masuala mazima ya soka, na ukimwangalia kabisa unajua huyu ni mchezaji, huyu pia si mchezaji. Ukiangalia kwenye level za vyuo vikuu, vijana wengi wana vipaji vya mpira, lakini baada ya kumaliza masomo yao wengi huacha kucheza mpira, huachana na soka kabisa. Lakini tukiangalia ulimwenguni, soka ni kitu ambacho kinawalipa watu, soka ni kitu ambacho kinafanya watu waishi. Wewe kama mdau wa mpira, wewe kama mchambuzi na unajua unafuatilia historia, unawaambia nini vijana wa vyuo vikuu?
Kwanza kabisa vyuo vikuu ni eneo ambalo lina wachezaji ambao naamini wana intelligence. Unajua Moja kati ya changamoto kubwa ambayo naamini tunayo ni mifumo yetu ya elimu ambayo hakuna sehemu mifumo ya elimu pamoja na michezo inakutana. Juzi kati nilifurahi niliposikia wakati ule Mheshimiwa Bashungwa akiwa Wizara ya Michezo alipokaa na Mheshimiwa TAMISEMI, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI wakati huo na Mheshimiwa Waziri wa Elimu Dr. Ndalichako walikaa pamoja na kutengeneza mkakati wa pamoja kuona namna ambavyo michezo, elimu pamoja na Wizara ya TAMISEMI ambayo ndo inamiliki maeneo mengi, kuona namna ambavyo wanaweza kukaa pamoja wakatengeneza kitu kwa ajili ya baadaye kusaidia hizi generations zenye talent ziweze kugrow na kupiga hatua. Hilo ni jambo jema kwa maana chuo peke yake au mazingira ya chuo peke yake hayatoshi kumsaidia mwanafunzi mwenye kipaji kuweza kufika mbali na kipaji chake. Ni lazima kuwe na mifumo ambayo inamsupport. Kwa naona changamoto ya kwanza ni mifumo ya kinchi kwa maana ya vyama vya michezo mbalimbali chini ya chama cha mpira wa miguu, vyama vya nimeona basketball, netball, pamoja na serikali pamoja na wadau wa vyuo kukaa pamoja na kuona namna kwa pamoja wanaweza kushirikiana ku develop programs ambazo zitakuwa zinapita katika maeneo yote kuliko ilivyo sasa hivi. Ili uweze kupursue career ya kucheza mpira wa miguu ni lazima uwe unatoka mtaani na huwezi ukabalance ukiwa mwanafunzi wa chuo na una talent, kuna mahali inafika inabidi udecide uende ukacheze mpira uache elimu au uendelee na elimu uache mpira. Kwa mara nyingi ikishafika hiyo hatua, walio wengi wana opt kuendelea na elimu kwa sababu ndio inaonekana ina future, na kwenye eneo ya sports haionyeshi kama kuna mazingira ya future baadaye. Kama huyu mtu akiacha elimu akakomaa huku, baadaye anaweza akaendelea kwenye maisha baada ya kustaafu. Kwa mimi hapa nachokiona kwanza ni wanafunzi ambao wana talent wa push more, wasisubiri kwamba watu waje wafuate huku mavyuoni, kwa sababu mifumo yetu haipo, hakuna misingi ya ligi za vyuo ambazo zinachezwa kwa katika level ya nchi iwe kama platform ya kuwaonyesha wenye talent, ili vilabu ambavyo ni feeder, I mean mashindano ya vyuo yawe feeder kwa vilabu ambavyo vipo vinacheza ligi mbalimbali. Hilo halipo. Kwa hiyo kwa sasa ambacho mimi naweza ku advise ni akitokea mwanafunzi mwenye talent atafute namna kubalance. Hapa Dodoma kwa mfano kuna timu hapa Fountain Gate iko First Division. Kuna timu ya Dodoma Jiji iko Premier League. Kuna timu ya Fountain Gate ya wasichana, nimeona hapa mechi ya wasichana. Kwa hiyo mpira bahati mbaya, bahati nzuri ni mchezo wa wazi. Kwa mashindano kama haya naamini watu wa Dodoma Jiji, watu wa Fountain Gate wanajua wachezaji wazuri walioko vyuoni. Je, hao wachezaji wako tayari kwenda kuishi kwenye mazingira? Sasa ndo narudi pale pale, kwa sababu hakuna misingi mizuri huku ya kuaccommodate wanafunzi. Kumbuka wana ratiba za masomo, inafika mara anashindwa kubalance, na opt aendelee kubaki darasani, ile opportunity ya kuendelea kukuza kipaji chake inashindwa kutokea.
Mimi nafurahi kusikia maneno hayo kutoka kwako kwa sababu yanaenda kuwapa nguvu vijana. Lakini sasa wewe kama kijana natamani uzungumze na vijana wenzako kuhusiana na swala zima la soka wakiwa vyuoni, na pia uwashauri namna gani ya kuendelea kuendeleza kipaji chao wanapomaliza masomo na hata wanavyoenda mtaani.
Cha kwanza kabisa, unajua dunia ambayo tulikuwa tunaishi zamani. Zamani tulikuwa ukiwa chuo unapambana upate certificate. Ukishapata certificate unaingia mtaani kupambana kwa ajili ya kufanya application ya kupata ajira. Lakini sasa hivi mambo yamebadilika. Mtaani ili uweze kupata ajira ni wewe mwenyewe unakuwa umejiandaaje, na unapokuwa shuleni katika level zote, uko shule kwa ajili ya kutafuta certificate au uko shuleni kwa ajili ya kutafuta knowledge. Mi mara nyingi huwa na insist wanafunzi wanapokuwa vyuoni wa seek knowledge badala ya kufocus kutafuta certificates, kwa maana ya kugraduate tu kwamba wamepata degree, wamepata masters degree na qualifications zingine. Lakini wakipata knowledge inaweza kawasaidia wakiingia mtaani kuona opportunities zilizopo kwa nchi kama ya kwetu ya Tanzania na nchi zingine za dunia tatu ambazo zinaendelea, zina matatizo rukuki. Matatizo hayo ndo wa wenzetu wa magharibi ambao tayari wameshaendelea sana kwenye nchi zao, hakuna challenges anymore.
Wanakimbilia huku kuja kuziona hizi challenges ambazo sisi zinatuface, wao wanazigeuza kuwa opportunities. Wanakuja kufungua mataasisi, wanakuja kubuni vitu vingi ambavyo vinaonekana vinakuja kutusaidia sisi kutuondolea changamoto kadha wa kadha, lakini in the long run wao wanatengeneza opportunity, wanatengeneza fursa, wanatengeneza hela. Kwa na sisi tuwe na hiyo mentality, tuwe na hiyo focus ya chuoni, tuje tutafute knowledge, tutafute pia network, kwa sababu ukiangalia chuo kama hiki, chuo cha college ya education ina wanafunzi zaidi ya 9,000 mpaka 10,000 nimeambiwa. Sasa haiwezekani uje ukae miaka 3 hapa uondoke na degree tu. Usiondoke umetengeneza network ya wanafunzi wenzako katika uwezo kwa wote 9,000, lakini at least uondoke na mtaji wa watu ambao kwa mtu wana vipaji tofauti, wanatoka maeneo tofauti, fursa ziko tofauti, maeneo tofauti tofauti zinapotokea huko. Siku hizi vijana wengi tunafanya kwa kushirikiana. Hauwezi ukafanya jambo ukiwa peke yako. Unaweza kuwa unajua jambo hili, mwingine anajua hili. Sasa ili kukutana pamoja na kudevelop idea ya pamoja na kuipa ukubwa ni matokeo ya networking, matokeo ya kutengeneza ya kuwa na exposure, matokeo ya kuwa na network, matokeo ya kuwa na watu wengine. Then mnakutana pamoja mtaani, mna develop idea, mna push agenda, na wako vijana wengi sana ambao wametoboa mtaani, wametoka vyuoni, wamekuja mtaani, lakini hawakuingia huku wakiwa wamekata tamaa. Hawakuingia huku kama zamani unakimbia na zile bahasha za kaki, unaingia mtaani kila ofisi, hamna ofisi inayoajiri, nafasi zimeenea. Nenda ofisini, angalia hizo ofisi zina changamoto sasa hivi. Kwa mfano hii dunia content, sio content, watu wana consume sana maudhui, lakini bado uhitaji ni mkubwa. Kwa hiyo I believe hata wewe mwenyewe ukitoka hapa leo hautaishia tu kufanya kwenye hii online ya chuo. Hii inakupa exposure, inakupa network, inakupa uzoefu, then unamaliza chuo unaendelea na hii inaonekana ni passion yako, ni sehemu ambayo inaweza kukutoa, na hivyo hivyo kwa mwingine pia. Yeah.
Mimi ni kushukuru sana na tunazidi kukukaribisha kwa mara nyingine utakapopata mwaliko wetu usisite kuja, lakini pia tunazidi kukuomba tunavyowahitaji watu wa soka kama hivi, msituache vijana wenu, mzidi kutusapoti na nakukaribisha sana.
Asante sana, nashukuru. Asante.